Angalia, sio Abrahamu tu hapa tunamwona mtu anaitwa Sara. Mwanzo anaitwa Sarai. Alipokuwa anaitwa Sarai palikuwa hakuna ongezeko. Yaani jina Sarai lilikuwa halina capacity, lilikuwa halina uwezo wa kubeba ongezeko. Lilipobadilishwa likaitwa Sara, maana yake mama wa mataifa. Ninataka nikwambie, lilianza kuleta ongezeko. Amen. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Adui anachokifanya anaweka mfumo kwenye majina. Anajua kabisa nitakapofunga hili jina, maana yake hata kizazi kitakachokuja watapita kwenye hali moja. Utakuta kama huyu alipita kwenye hali ngumu, na yule anayefuata kwenye hali ngumu, na yule anayefuata kwenye hali hivyo hivyo, ni kizazi kinaenda kinaenda. Lakini nataka nikuambie leo unaenda.